Glory to God. Asante kwa ajili ya neema ya Mungu iliyotusaidia siku ya leo tena tumekutana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na asante kwa Bwana kwa ajili ya wakati mzuri ambao Bwana ametupa nafasi ya kumtukuza na kumwabudu yeye wakati wote. Asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Cosmo Francis.
Mhm.
Amekuwa ni baraka sana kwetu na tumekuwa na wakati mzuri wa kujifunza kuhusiana na sadaka kwa muda mrefu, na sasa Bwana ametupa neema, tunasogea, tunasonga.
Mhm. Ya, tunasogea, tunapiga hatua.
Mm.
Ni takriban wiki ngapi?
Wiki nne, yeah, manake hiyo ya tarehe 26, manake ilikuwa ya 5 eh?
Wiki 4.
Yes.
Yeah.
Yeah, Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Before tujaenda sana, nipende kusema asante kwa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya moyo wake, na amehusika sana kutufungua. Binafsi mimi kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nimefungwa kwa habari ya sadaka, lakini somo la sadaka na hali ya moyo limekuwa ni la baraka sana na limefungua watu wengi na tumepata shuhuda pia nyingi za kutosha.
Mhm.
Kwa tunamtukuza Mungu katika yote.
Haleluya.
Amen. Sasa Pastor, tukukaribishe sana siku ya leo kwa upekee wake, na tunaanza somo jipya.
Ndiyo, kweli kabisa.
Na kabla tujaendelea, tukualike na mwalike Mungu pia kwa ajili ya kuhusika kwenye somo hili la leo. Karibu, mshukuru Mungu.
Asante sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake siku ya leo, kwa sababu ni siku nyingine mzuri na ni ya tofauti. Tunaona Mungu anavyotupeleka hatua kwa hatua. Takribani wiki 4 sasa, Jumapili 4 tumekuwa tukijifunza juu ya sadaka, alafu baadaye tukaingia kwenye sadaka na hali yetu ya moyo, kwamba tunapaswa tuweje ili tuweze kutoa sadaka iliyo sawasawa na Mungu wetu aweze kuzipokea sadaka zetu.
Mhm.
Lakini leo tumeona tuingie kwenye hatua nyingine, hatua nyingine ya msamaha.
Mhm.
Kusamehe ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo tutaenda kujifunza juu ya kusamehe na mambo ya msamaha kwa ujumla wake kama wana wa Mungu, watoto wa Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo ningependa kutangulia kumwalika Mungu, kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa ili awe pamoja nasi atuongoze, maana hatuwezi wenyewe pasipo yeye. Basi wacha niombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema yako, kwa upendo wako na kwa kibali chako siku ya leo. Sisi tu watoto wako, tu kazi ya mikono yako. Hatuwezi neno lolote pasipo wewe, tunakuhitaji. Ona tunavyoenda kuachilia neno hili. Mungu, tumia kinywa changu, tumia vinywa vya watumishi wako mahali hapa, watangazaji, na vyote vinavyohusika mahali hapa. Bwana, iwe ni mali yako, uvuli wako tufunike, utuongoze katika kweli yote, tupate kuyajua na maandiko na tuweze kuwa sawasawa vile wewe Mungu unavyotaka tuwe. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu siku zote ahadi yako imekuwa wanapokuwako wawili watatu kwa ajili ya jina lako, wewe unakuwako papo hapo katikati ya watu. Najua yuko msikilizaji akisikiliza, wako watendakazi mahali hapa. Mungu, tunajua tuko wengi zaidi ya watatu. Hakika uko katikati yetu, tuongoze katika kweli yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Amen. Wow, asante sana. Kwa mtu ambaye hajafahamu majina yako kwa uzuri, ungetamani kutafuta pia kabla hujaendelea na somo la msamaha, anakupataje?
Ni kweli kwa majina yangu mimi ni Cosmo Francis na ninapatikana Mbeya, maeneo ya VETA. Ukishuka getini kama unaelekea machinjioni, unashuka kwenye geti ya VETA alafu unateremka kwa chini, lakini pia unaweza ukawasiliana nami kwa namba hii 0767 35 29 79,
Unaweza rudia tena.
0767 35 29 79.
Okay.
Mm.
Yeah.
Na nadhani sasa tuko tayari kwenda kwa ajili ya kujifunza msamaha. Mioyo yetu imejiandaa. Kuna watu tulisema nimekusamehe ila sitasahau. Kwa watu tunajiandaa.
Sitosahau kabisa.
Ni kweli kuna hiyo kauli nimekusamehe sitasahau,
Mm.
Sitakusahau.
lakini kuna kauli zingine watu wanasema samehe sahau. Lakini kimsingi kibiblia hakuna hiyo sentensi samehe sahau.
Mhm.
Tunatakiwa kusamehe
Okay.
kwa sababu kusahau ni neema ya Mungu. Fikiri mtu ambaye ameumizwa kwa kiasi cha kukatwa kidole, hivi anawezaje kusahau?
Kazi. Yaani kila akikiona
Sio rahisi.
Haya kiona
kidole, yani akiona kidole ambacho kimeondolewa.
Akiona kidole atakumbuka tu kilikatwa na fulani. Kwa hiyo tunapokuja kusahau ni ishu nyingine, lakini tunachotakiwa ni kujua kusamehe ni nini na tunatakiwa tufanye nini na kwa nini tusamehe, faida zake ni zipi na hasara zake ni zipi, ili tuweze kuchukua hatua kuwasamehe waliotukosea.
Okay. Mm.
Amen. Sawa. Karibu.
Neno msamaha linakuja kwa sababu sisi ni wanadamu, tumeumbwa na Mungu. Maandiko yanasema tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Alafu kwa sababu ni watu wake, tumemtenda dhambi Mungu wetu, tumemkosea. Lakini kwa sababu ya huruma zake yeye alimtuma mwanawe wa pekee.
Okay.
Alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje ulimwenguni ili afanyike kuwa sadaka sisi tuweze kusamehewa. Kwa kimsingi tuliokosana naye ni Mungu. Ndio maana Yesu alikuja. Ambaye tuna ugomvi naye, ambaye tuna tofauti naye ni Mungu. Watu wengi tumekuwa tukipambana na shetani, lakini kimsingi tuliokosana naye ni Mungu. Shetani ni kama askari magereza. Umehukumiwa, umepelekwa jela, yeye anakufanyisha kazi sawa sawa na maelekezo aliyopewa.
Ah.
Mm.
Kwa Yesu alikuja, na shukuriwe Mungu kwamba tunazungumza somo hili kipindi cha Pasaka. Yesu alikuja ili atupatanishe sisi na Mungu Baba, ili sisi tuweze kupata msamaha kwa njia yake, kwa maana kwa kumwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wetu, alafu kwa kutubu. Na ndio maana Yesu Kristo alitangulia kusema tubuni. Maana yake tumekosea, tunapaswa kuomba msamaha. Kwa tukisha samehewa, Mungu akisha tusamehe, kimsingi alikwisha kutusamehe kwa sababu ile kazi ya msalaba ilishakamilika. Kwa alikwisha kutusamehe. Sasa sisi kama wanadamu, sisi wenyewe tunaweza kukuta tuna tofauti. Ndipo Mungu anatutaka na sisi tuweze kusameheana, kwa sababu sisi tumesamehewa. Na Mungu ameweka kama condition kwamba tunatakiwa tutangulie kusamehe, kuwaachilia, ili na sisi tuweze kusamehewa. Kwa ile package ya msamaha kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo imeshikwa na sisi kusamehe. Kama haujasamehe, maana yake msamaha wako kwa dhambi zako ulizotenda unabaki pale pale, hausamehewi kwa sababu wewe haujasamehe.
Mm.
Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Tukisoma Mathayo sura ya 6,
Mathayo sura ya 6
tukisoma mstari wa 12, alafu baadaye unaweza kwenda wa 14 na wa 15.
12 nasema, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
Kama sisi nasi, ukiangalia hiyo sentensi vizuri, kama sisi nasi, yani ni kama vile sisi tumetangulia kusamehe, alafu na Mungu tunamuomba atusamehe madeni yetu.
Nasi.
Mhm.
Oh.
Ukiangalia hiyo sentensi vizuri, lakini ufafanuzi wa hiyo sentensi unaupata mstari wa 14 na wa 15.
Sahihi. Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi
Unaona, mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
makosa yao. Ninyi.
Maana yake nini? Wewe usiposamehe na wewe husamehewi.
Mm.
Kwa ni wewe unatangulia kusamehe, ni wewe unatangulia kuachilia. Na nimekuwa nikifundisha kwamba kwenye Biblia nilivyotizama, kati ya vitu ambavyo ni kipaumbele kwa Mkristo, kwa mtu wa Mungu, kwa mtu ulioamua kumfuata Mungu, inatangulia imani, inafuata msamaha. Kwa sababu usipomwamini mwana wa Mungu unasamehewa vipi? Lakini pia usiposamehe imani yako iko wapi?
Come on. Very sensitive. Kwa maana kwamba usipomwamini Mungu,
Mhm.
Unapataje huo msamaha? Unatakiwa umwamini Mungu, umwamini mwanaye wa pekee.
Mungu.
Unajua wanasema hivi, ukisoma Yohana 17 nadhani mstari wa 3,
Mhm.
Maandiko anasema na uzima wa milele ndio huu.
unasikia na uzima wa milele ni huu,
Wa milele ndio huu.
Mhm.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Huo ndio uzima wa milele.
Mm.
Unamjuaje mtu sio muamini? Kwa hiyo unapaswa kumwamini ndipo unaweza kumjua.
Of course.
Mhm. Mhm.
Lakini bado anasema unaweza ukamwamini ili uweze kusamehewa dhambi zako, uweze kupatana naye, lazima usamehe waliokukosea. Ni condition. Kwa hiyo hata vile tulivyokuwa tunaendelea kufundisha sadaka, ndio maana tukasema hali ya moyo. Pasipokuwa na msamaha, ndani pana manunguniko, ndani pana hasira, ndani pana visasi. Kwa maana moyoni mwako kuna uchungu, kutokusamehe. Una chuki na watu, una ghadhabu na watu, unawatizama watu vibaya. Hali ya moyo wako inakuwa sio sawasawa mbele za Mungu. Kama tulivyoona wakati ule tumeangalia Kaini na Habeli.
Mm.
Kaini alifeli, sadaka yake ilifeli kwa sababu ndani kulikuwa na ghadhabu, kulikuwa na uchungu. Kwa hiyo hata na sisi tusiposamehe, ndani kunakuwa na mzigo wa uchungu, ndani kunakuwa na ghadhabu. Ukimwona mtu ambaye amekukosea, yani unatamani asiwepo, unapishana naye njiani, unatamani usingemuona. Kwa hiyo in that way unakuta hali yako ya moyo inakuwa si sahihi. Kwa unatakiwa kusamehe, na lazima ujue msamaha haubadilishi hali ya yule aliyokukosea. Vinginevyo amekuja kukuomba samahani, na wewe sio ishu yako kubadilika yule mtu aliyokukosea. Maana yake nini? Unaposamehe usiweke condition kwamba nitakusamehe kama ukiniomba samahani. Wewe hujasamehe, si unanielewa?
Tunapona.
Mhm.
Kwa hiyo hali ya aliyekukosea wewe sio ishu, kwa sababu ishu yako ni wewe na Mungu, na watu wanatakiwa waelewe. Ni vema kumwambia mtu umenikosea aweze kutambua, utakuwa umemsaidia, lakini yeye kukuomba samahani sio ishu yako, kwa sababu wewe unatafuta dhambi zako zisamehewe. Yeye amekukosea kosa moja, wewe umemkosea makosa mangapi Mungu wako?
Mengi.
Ni heri kushughulika na ule mzigo wako kuliko kuanza kushughulika na mizigo ya watu wengine.
Mhm.
Ni heri kushughulika na Mzigo wako ambao ni mkubwa sana kuliko mzigo huo mmoja wa mtu ambaye amekukosea.
Kuliko mizigo ya watu wengine.
Haijalishi amefanya nini, unatakiwa umsamehe, unatakiwa umtoe moyoni mwako. Unapokutana naye muone kana kwamba hajakukosea kitu chochote. Uwe na furaha naye, uwe na amani naye, kwa sababu hiyo ni kwa faida yako wewe. Kwa hiyo tunapoongelea kusamehe ni kuondoa kinyongo juu ya mtu aliyekukosea, kuondoa mzigo wa uchungu, manung'uniko, laumu, mtizamo mbaya juu ya mtu aliyekukosea. Yaani huyu asingekuwa huyu, mimi nisingekuwa hivi.
Mm.
Hapana, tuko hivi tulivyo ni kwa sababu Mungu anatizama hali za mioyo yetu. Kwa hali yako ya moyo, mzigo wa uchungu ukitoka, mzigo wa hasira, kasirani, kisirani yoyote ile ulioiweka juu ya mtu ikitoweka, wanadamu hawana sehemu na wewe kwenye mafanikio yako, isipokuwa ni Mungu ndio ana sehemu na wewe kwenye mafanikio yako. Tutizame tena maandiko, Mathayo 18 mstari tuanze wa 23. Ni refu kidogo, lakini ni mzuri, tuisome tuweze kuielewa.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mke wake na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni, ikalipwe ile deni.
Ikalipo ile deni.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100.
Alikuwa anadaiwa, alafu akamuona mtu ambaye anamdai, deni lake limesamehewa, alafu anamfuata yule ambaye alikuwa anamdai.
Anayemdai akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho.
Akamkamata, akamshika koo, nilipe ninachokudai.
Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Yes. Aha, aha.
Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Aha.
Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
Unaona? Mungu anatusamehe na sisi tunatakiwa tusamehe waliotukosea. Kwa hiyo sisi tusiposamehe, maana yake tunaingia kwenye ugomvi tena na Mungu.
Na Mungu.
Mfano mzuri wa kirahisi sana uweze kuelewa matokeo ya kutokusamehe kwako. Matokeo ya nini?
Ya kutokusamehe kwangu.
Ya kutokusamehe kwako. Anasema nilikusamehe lile deni, sasa kwa nini wewe hujamsamehe na huyu?
Mhm.
Akashikwa akatupwa gizani kwa sababu ya kutokusamehe.
Kusamehe.
Na kusamehe kunafananishwa na deni. Ukiangalia huu mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, kusamehe kunafananishwa na deni.
Deni.
Ni kama vile mtu amekuja kukukopa, mimi nimekuja kwako kukukopa 20,000, lakini nikashindwa kukulipa, iwe kwa kupenda iwe kwa kutokupenda, nimeshindwa kukulipa wewe.
Kwa kujua kwamba sina uwezo tena wa kulipa deni,
Mhm.
unaamua kunisamehe, unaamua kufuta lile deni.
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 Swali linakuja, ukishanifutia deni, kesho nikija nikikuomba 20,000 utanipa? Hautasema
Jana.
wewe nilikukopesha ulipagi madeni.
Aha.
Ndivyo tulivyo watu wengi sisi, waliotukosea mara kwa mara tunasema yani huyu mkwazaji tu, kila nikimwona ye ni kunikwaza tu, ni kunikwaza tu.
Mm.
Mm. Mm.
Unatakiwa umsamehe. Kama alikukwaza jana, kama alikusema vibaya jana, kama alikuumiza jana, juzi, hata kama amerudi mara ngapi, unatakiwa umsamehe, unatakiwa umwachilie kwenye deni. Maana yake akija tena kwako kukopa, unatakiwa umkopeshe. Hapo inamaanisha kwamba lile deni ulikuwa unamdai ulishalifuta kweli, lakini ukilikumbuka
Mm.
ulikuwa hujafuta deni. Ndivyo ilivyo msamaha.
Kazi. Kazi.
Mhm.
Kwa mtu aliyokukosea,
Mm.
amekusema vibaya, amekusengenya,
Mm.
vyovyote vile, jambo lolote ambalo limekuumiza ndani yako, lazima ukubali kusamehe, kuachilia.
Mm.
Wakati mwingine naweza kuonekana kama ngumu, lakini wewe unapoamua ndani yako kusamehe, kuachilia,
Mm.
Mm.
utaona msaada wa Mungu mara moja unakuja kwako.
Mm.
So kama wanadamu kunaweza kuwa na huo mzigo, kunaweza kuwa na hayo maumivu, lakini wewe ukiamua moyoni mwako kuachilia, kwa sababu ishu ni wewe na Mungu wako, si unaelewa?
Mm. Mhm.
Mm.
Ni wewe na Mungu.
Na Mungu.
Haijalishi kwamba unamwamini Mungu, humwamini Mungu.
Mm.
Kumbuka kuna mahali ulitokea, kumbuka kuna mahali utarudi.
Mm.
Kwa hiyo utakuja kukutana naye tu. Ni heri ufanye vile Mungu anavyoelekeza. Samehe, achilia, uweze na wewe kusamehewa dhambi zako.
Mm. Sawa.
Na nimekuwa nikisema, niongeze jambo hili kwamba kusamehe ni kama vile kugonga mlango kwenye ufalme wa Mungu.
Oh.
Mm.
Wewe si una mizigo, wewe si una madeni.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo unavyosamehe maana yake unagonga mlango. You knock the door. Mungu nifungulie, nimeacha mizigo yangu, sasa tunaweza tukajadiliana juu ya msamaha wangu.
Mm.
Mm.
Si unaelewa?
Ndio.
Wakati mwingine sisi tumekuwa tukitangulia sana kutubu. Kwenye maongozi mengi ya sala zetu unaona priority inakuwa toba.
Mm. Mm.
Hebu jaribu kwanza kutangulia kusema Mungu na wasamehe walionikosea, na watoa,
Mm. Mm.
Mm.
na wafungua, na watoa moyoni mwangu. Alafu baada ya hapo ingia kwenye toba yako, alafu uone wepesi utakaouona.
Mm.
Sinaelewa?
Ndio.
Kwa sababu wewe unapoacha kusamehe ni kama vile yule mtu, yani ndio uhalisia kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa umemfunga mtu kwenye moyo wako.
Mm.
Mm.
Ukishamfunga mtu, umemweka kizuizini kwenye ulimwengu wa roho, na wewe unakuwa umewekwa kizuizini.
Kizuizini.
Kwa hiyo unatakiwa useme na wasamehe na wafungua walionikosea moyoni mwangu na watoa,
Mm.
ili sasa na wewe uweze kufunguliwa. Alafu watu wengi huwa wanafikiri hii sio dhambi.
Mm. Kwa maana ipi?
Maana nimejikuta hapo na mimi.
Watu wengi watatubu dhambi zao zote, nimezini, nimeiba, nimeua, nimesengenya, nimefanya nini, lakini watafute walio wengi. Najua watu wengi wananisikia sahihi.
Mhm.
Watu wengi hawajawahi kusema Mungu nisamehe kwa sababu sikusamehe.
That's true.
Mm.
Kama msamaha unaambiwa huwezi kusamehewa dhambi zako zote usiposamehe. Kwa hiyo kategori, yani kundi la kusamehe liko wapi kama sio kwenye uovu, kama sio dhambi?
Ni uovu.
Mm.
Na ni agizo Mungu amesema samehe uweze kusamehewa. Lakini ni wachache. Niambie mtangazaji ukweli, yani sema ukweli, sincere, wazungu wanasema.
Najitafuta humo ndani, najipata kabisa, yani bila kupepesa macho.
Lini ulimwambia Mungu nisamehe kwa kuto kusamehe?
Mm. Ah.
Lini ulimwambia Mungu?
Huwa tunakimbilia tu, Mungu naomba unisamehe.
Yes.
Mm.
Unayataja mengine yote.
Natubu, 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 natubu.
Mm.
Na unasema natubu kwa tena hata unatubu kwa niaba ya aliyekukosea.
Ila wewe mwenyewe
Wewe mwenyewe ni mtakatifu kwa wakati huo.
Kusamehe. Mm. Da.
sinaelewa.
Mm.
Kwa hiyo kusamehe ni key issue, ni kitu cha msingi, ni funguo kwenye ufalme wa Mungu. Na Yesu anatuambia kama tulivyoangalia ile Mathayo 6 mstari wa 14 na wa 15 kwamba sameheni ili na nyinyi muweze kusamehewa. Msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Makosa yenu.
It's very important kwamba umefanya yote, umetubu yote, lakini anabaki anahengi, ananing'inia, yanakusubiri wewe ufanye maamuzi ya kusamehe.
Mhm. Okay.
Tafakari, badili mtizamo wako.
Mm.
Msimamo wako hautakusaidia, utakuweka kwenye mzigo wa uchungu.
Mm.
Najua watu wengi wameumizana kwenye mahusiano, kwenye hilo watu wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa na mizigo ya maboyfriend wao wakiwa shule.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Alafu baada ya muda unakuta kuna faraka kwenye ndoa. Kumbe ni kwa sababu hukuwasamehe wale wa nyuma, hukuwatoa moyoni mwako, umewashikilia. Kwa hiyo unapomuona mume wako unasema ameanza kama yule.
Mm.
Japokuwa usemi kwa nje, lakini ndani ni
Moyoni unasema hivi kama yule. Ama unakaa kwenye ndoa una hofu ya kuachika kama ulivyowahi kuachika, kwa sababu bado hukusamehe, hukuanza upya.
Mm. Mhm.
Watu wanahama kazi moja kwenda kazi nyingine, lakini anaenda kwenye interview anaulizwa kwa nini uliacha kazi kule? Mtu anaanza kusema kule, unajua walininyanyasa, walifanya hivi, walifanya hivi. Unaweza usiseme moja kwa moja, lakini inakuwa ni story yako. Unaanza kuisema kampuni uliyotoka vibaya, haujasamehe.
Mhm.
That's point.
Yeah.
No.
Mi na swali, lakini hilo swali naona litakuwa limegawanyika katika vipengele vitatu.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa na tabia unapokosewa, yaani umenisamee, yaani umenikosea Gwakisa, ila unakuja au labda kuna kitu nimegundua, sijui niwekaje. Gwakisa, wewe una mke, mke wako umegundua kwamba mke wako labda ana shida mahali fulani. Sasa ili ujiaminishe kwa kile ambacho una uhakika nacho, unamwambia naomba uape, sawa, kwa jina la Mungu, yaani unachukua mpaka na Biblia
Unamwapisha.
Unajiapiza.
unamwapisha, yani sio unajiapiza, yani unamwapisha mkeo kwamba ili niwe na uhakika kwamba hichi unachoniambia ni kweli na hujanikosea. Sasa hii mbele za Mungu ni sawa? Swali la kwanza. Swali la pili, kama si sawa, Mbele za Mungu tunaonekanaje na tunakuwa na hatia gani? Sasa kama tuna hatia, tunatokaje hapo?
Ndio maana tunapaswa kuelewa amekukosea. Alafu maapizo yanakuja kwa sababu anasema mimi sijafanya, si ndio? Kwa hiyo unalazimisha kumwapiza
Ili uwe na hakika kama kweli hajafanya.
uwe na hakika kwamba hajafanya, kwa sababu kutakuwa na Biblia ama kutakuwa na shahidi mwingine. Lakini Yapo sana.
Hivi maisha ya namna hii yapo?
Yapo sana.
Nilikuwa najaribu kujiweka kwenye hilo eneo. Unajua hata sijajibu. Nimewaza kwamba namwapiza mtu
Yaani kama uko mahakamani, shika Biblia.
Kama waziri tunamwapisha.
Shika Biblia uniambie kweli kabisa unachoniambia kwamba hujafanya.
Okay.
Kwa Yesu alikuja kutufundisha msamaha.
Okay.
Tunayaona maisha yake alivyoishi. Alivyokataliwa, alivyozomewa. Watu ambao maandiko wanasema nilikuja kwao lakini walio wangu hawakunipokea. Lakini hakumchukia mtu. Hakumkasirikia mtu. Hakumnyoshea mtu kidole. Sasa wewe umeambiwa habari juu ya mkeo, juu ya rafiki yako, juu ya ndugu yako. Na uko kwenye nafasi ya kumsuta, tunasema kusuta, si ndio?
Yeah.
Na kwa namna ambayo unaweza ukamwapiza. No, chukua hatua ya kusamehe. Mbele za Mungu si sahihi. Mbele za Mungu si sahihi. Mtu akikwambia sikufanya, wewe awe amefanya awe hakufanya, amani yako iko kwenye kumwachilia, kwenye kumtoa moyoni mwako. Kwa sababu hata kama akiapa kwamba sikufanya, bado haiwezi kukupa amani kama hautasamehe. Si unaelewa? Haiwezi kukupa amani, haiwezi kukuondolea uchungu. Kiapo chake hakiwezi kukuondolea uchungu. Ni msamaha wako ndio unaweza kukuondolea uchungu, kinyongo, mtizamo mbaya juu ya yule mtu. Awe alikukosea, awe alisingiziwa. Wewe ukimsamehe, ukimwachilia, ukimfungua moyoni mwako, ukamtoa, ndipo utaona amani. Usipoona amani, kesho kukiwa na jambo limetokea ama linataka kutokea, bado utasema amerudi tena kwenye kile kitu.
Kuna kitu ulifundisha wakati wa sadaka, nakumbuka ulisema kuna mtu ulimkanyaga.
Yes.
Alafu ghafla alipopata maumivu ukarudi tena kama una kwa bahati mbaya, yani ukawa unasogea ni kama mtu anakuwa na tahadhari yani.
Yes.
Yani maana yake huyu mtu anakuwa tayari alikuwa hajaachilia.
Hajaachilia. Kwa hiyo anaponiona mimi ananiona kama yule wa jana, mkanyagaji huyo anakuja.
Anakuja.
Kwa anaanza kujiandaa mapema.
Kwa hiyo wewe ulikuwa haujasamehe. Ijapokuwa yako mafundisho mengine anasema chukua tahadhari. Lakini unatakiwa umuone mtu kana kwamba haja kukosea kitu chochote. Ndivyo na sisi tunapotubu dhambi zetu tukiwa tumesamehe, Mungu wetu anavyotutizama, anatuona kana kwamba hatujawahi tenda dhambi. Mahali fulani maandiko anasema yani dhambi zetu zinakuwa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Haziangalii tena, na ndivyo sisi tunavyotakiwa tuwe.
Okay, kuna ndugu mmoja ninajaribu kupata, unajua kuna vitu vingine na najaribu kuona kama Na namna gani ya kuweza kutoka kwenye hii kongwa, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Kwa ndugu mmoja ambaye yeye alikuwa ni amejifahamu kama ni mtoto wa familia ya mzee fulani, lakini kumbe ndani yake kuna siri nzito ambayo imefichika.
Ndio.
Kumbe baba aliyemzaa alizaa na mtoto wake wa kwanza, yani yeye alizaliwa na dada yake.
Alizaliwa na dada yake.
Yani mke na mume wamezaa mtoto wa kike, alafu baadaye yule mtoto wa kike baba anakuja kuzaa naye, ndo anakuja anazaliwa huyu. Kuna wakati unaona anapitia mazingira magumu na anasema wazi, wakati mwingine anasema namchukia sana baba yangu kwa hiki alichonifanya, kwa sababu hajui yule mama ambaye ni mama aliyemzaa mama yake amwite bibi au amwite mama, kwa sababu tayari bado yule mama na baba wako kwenye eneo moja. Na kuna wakati unaona huyu mtu akiwa na uchungu, na hii ni true story ambaye ni vile tu tuna hide majina, lakini unaona huyu mtu ndani yake ana maumivu. Na kibaya zaidi ni kwamba katika mafanikio ya kimaisha baba ameenda amefanikiwa na mali nyingi, lakini mtoto yuko kwenye hali ya mateso, bado ana uhitaji wa mali, bado ana uhitaji wa fedha. Kuna wakati unakuta project ndogo tu ya kufanya, yani ambayo baba angeweza kusema tu mwanangu, this one, lakini still hapati hiyo huduma.
Hamna namna, amani yake na mlango wake unafunguka kwa msamaha.
No matter what.
Yani haijalishi. Na mfano wa kirahisi wa mateso, sidhani kama kuna mtu amepitia ama atapitia mateso aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili yetu, kwa dhambi ambayo yeye hakufanya. Alilaaniwa, maana maandiko yanasema amelaaniwa yeye aangikwaye.
Hallelujah.